Maana leo Bwana wetu Yesu Kristo anatuhakikishia hilo kwamba ombeni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ndio maana tunakumbushwa siku ya leo namna nzuri ya kusali. Na sala ni jambo au ni kitu muhimu katika maisha yetu sisi wanadamu. Sala tunajifunza katika katekesem kwamba ni kuinua mioyo yetu na kuongea na Mungu. Sala ni kuwasiliana na Mungu wetu. Sisi kama Wakristu hatuna njia nyingine ya kuwasiliana na Mungu isipokuwa kwa njia ya sala. Au ukitaka kujua huyu ndugu yangu ananipenda, ni yule ambaye mnawasiliana mara kwa mara. Uongo kweli? Mtu unaweza kawa unasema huyu ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, inakaa hata mwaka mzima mjawahi ongea wala kuwasiliana wala japo kukupigia kasimu. Saizi bwana, mawasiliano yamerahisishwa, sio tena mpaka uandike barua. Saizi kwa njia ya simu mnaweza mkawasiliana. Bwana Yesu anasema salini kila wakati, manake wasilianeni na Baba yenu kila wakati. Sasa wengi tunasali, wengi tunamwomba Mungu, lakini mara nyingi hatupati matokeo ya sala zetu. Yakobo anatuambia katika waraka wake, kwa sababu wengi tunaomba vibaya, wengi hatupati zile kanuni za sala. Ili uweze kusali na sala zetu zijibiwe, kuna kanuni lazima zifuate, kuna namna nzuri ya kusali. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo, hawa wanafunzi wanamwona Bwana wetu Yesu Kristo anasali. Anasema Yesu alikuwa amejitenga mahali, amekaa pembeni akisali. Sasa sisi tunaongea na Mungu. Hivi unaongea na Mungu ukiwa unajikunja kunja, Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana lazima Yesu, ndio maana anawafundisha namna ya kuongea na Baba, kwamba ili uongee, ili sala yetu ijibiwe, lazima kwanza ujue unaongea na nani. Tumsifu Yesu Kristo. Unapeleka maombi kwa nani? Maana anawafundisha sala ya Baba yetu. Anasema mkitaka kusali, salini hivi. Kwanza hii sala inaenda kwa Baba. Ndio anasema sali hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu, kwamba wewe Mungu, tumtambue Mungu kama ni baba yetu. Na tunafahamu zile sifa za baba. Sifa za nani? Za baba. Yule baba mwenyewe baba. Unajua kuna wababa na baba mwenyewe baba. Tumsifu Yesu Kristo. Mwingine akaniambia, unajua padi, sio wote ni wakina baba. Nikashangaa. Tumsifu Yesu Kristo. Sio wa baba wote ni wakina baba. Wakina baba tupo.
Tupo.
Wakina baba tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mbona mmeitikia kidogo kidogo au hamjiamini? Akasema padi, sio wote wakina baba ni wa baba. Sio wote wakina baba ni nani? Wa baba. Kuna wakina baba ambao sio wa baba. Maana kuna sifa za mtu kuwa baba. Za kuwa nani? Baba. Ndio maana Yesu anasema tumtazame yule Baba wa mbinguni. Kwanza tunapoomba tunaenda kusali kwa Baba yetu aliye mbinguni, Baba yetu ambaye anatujali. Kwanza anasema unaongea na Baba aliyetuumba, Baba yetu aliyetuumba, Baba yetu aliyetukomboa, Baba yetu anayetufariji, mkombozi wetu. Sasa ukipata hii picha kwamba ninasali kwa Baba aliyeniumba, nasali kwa Baba aliyenikomboa, nasali kwa Baba aliyenifariji, namna ya kuongea naye, utaongea naye kwa unyenyekevu, utaongea naye kwa heshima, utaongea naye kwa adabu, utaweka mazingira mazuri ya kusali, ya kuomba mbele zake.